Na mambo vipi mtazamaji wetu wa Mangalatv, karibu kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Karibu kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja wa Mangalatv. Tuna mengi ya kukujuza, tuna mengi ya kukwambia kipindi hiki cha usajili. Dirisha la usajili likiwa tayari limeshafunguliwa. Kama bado hujasubscribe basi unachelewa. Nenda Instagram to follow kama Mangalatv ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu mbalimbali za kimichezo. Mimi niseme tu wewe ni muhimu kweli kweli kwetu sisi. Klabu ya Young African imeweka wazi majina ya wachezaji ambao tayari wanaondoka. Takriban wachezaji wanane wanapewa mkono wa kwaheri na klabu hiyo. Nini changamoto haswa inawafanya wachezaji hao waondoke? Mchambuzi wangu anakwenda kutuambia shida haswa iko wapi. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza shida naweza nikasema ipo kwa sababu hili ni dirisha kubwa la usajili. Lazima klabu itoe wachezaji ambao inaona hawapo kwenye mfumo wao msimu unaokuja na iingize wengine ambao watakuwepo kwenye mfumo wao. Na Yanga kaweka wazi, kabainisha kwamba kwa wachezaji 8 kawapa mkono wa kwaheri. Tumeona akiwepo golikipa Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Zawadi Mauya na Faridi Musa, Skudu Makudubela. Tunafahamu Skudu Makudubela alikuja msimu ulioisha, wanamuita kwamba ndo dansa wao, lakini wanampa mkono wa kwaheri. Pia kuna Lomalisa Mutambala na kuna Gwede, wote hao wanawapa mkono wa kwaheri Yanga. Hawapo kwa, yani jinsi wanavyosema wenyewe, mfumo unaokuja hawapo kwenye mfumo wao, hawapo kwenye mpangilio wa timu, na wameamua kuwapa mkono wa kwaheri. Hapo hatuwezi kuwalaumu Yanga, huenda kuna kitu wamekiona na kuna kitu wanakihitaji msimu unaokuja. So tusubiri watatangaza kwamba anaingia nani na nani na kipi ambacho atakuja kuwapa na ambaye atakuwa anaingia katika eneo gani. Ndio maana nimeamua kutoa kundi kubwa la mkono wa kwaheri, panga hili limepita. Tusubiri tuone nini kitakachofuata.
Kwa ukiangalia namna kikosi kinavyokwenda, wachezaji hao kuondoka unahisi ni sahihi? Kwa maana ni wachezaji muhimu kweli kweli katika kikosi cha kwanza, walau baadhi ya wachezaji kama Skudu, Mwamnyeto wakiwa si miongoni mwa kikosi cha kwanza, lakini mchezaji kama Djigui Diarra na wengineo ni wachezaji tegemezi katika klabu ya Yanga. Nini haswa mantiki hiyo?
Kwanza klabu, unajua klabu hata kama msimu unapoanza labda ndo pre-season mnaingia kwenye usajili wa dirisha kubwa. Kimsingi kabisa klabu haitakiwi kutoa wachezaji kuanzia watano, haitakiwi kuuza au kutoa, kwa sababu unapotoa wale wachezaji unaharibu timu, pia utafanywa utengeneze tena timu nyingine na uanze upya kutengeneza msingi. Sasa Yanga katoa wachezaji watano, tunafahamu Mwamnyeto ni mchezaji mzuri, Kibwana Shomari mchezaji mzuri, Lomalisa Mutambala na Skudu Makudubela, pia hata Faridi Musa ni wachezaji wazuri sana, lakini Yanga kaamua kuwapa mkono wa kwaheri. Mimi naona ilikuwa sio sahihi kwa sasa. Ni kama angeamua kuingia, kama angeamua kuwapa mkono wa kwaheri basi angetoa baadhi, angetoa hata watatu wanne kwanza, akaona mfumo unakaaje. Lakini ukitoa grupu moja kwa pamoja pale unaharibu timu, na cha msingi aangalie Yanga msimu unaokuja anakuwa katika eneo gani, kwa sababu tunavyofahamu msimu unaokuja kuna mashindano makubwa ya kimataifa, ligi itakuwa ngumu, klabu zinajipanga, Simba anajipanga, Azam anajipanga, KMC anajipanga, hata Coastal anajipanga. Sasa inapotokea unatoa grupu kubwa la wachezaji hivi, maana yake unaleta mtafaruku katika timu, maana yake unaanza tena upya kutengeneza timu, na unapotengeneza timu upya pale kuja tena kupata mafanikio ni baada ya miaka miwili mitatu mbele ndio utaanza kuona mafanikio. Yanga cha msingi asingetoa kwanza mkono wa kwaheri kwa sasa, angesubiri, angevuta subira. Kama angetoa basi ni wachezaji wawili watatu ndo akasikilizia kwanza, akatengeneza timu kwanza, ndo akawapa wengine mkono wa kwaheri.
Kwa wachezaji mmoja mmoja kwa haraka haraka, kila mmoja na uwezo wake. Nani haswa wewe kilio chako ili asiondoke na uwezo wake ukoje?
Kwanza mimi uwezo wa Faridi Musa. Faridi Musa ni mchezaji mzuri sana tunajua. Faridi Musa ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa kama kiungo, pia anaweza akakuofa kama winga, pia anaweza akakuofa kama fullback wa kulia, wa kushoto. Sasa Faridi Musa unapomuuza, kwa sababu kile ni kama kiraka, na kiraka kinacheza muda wote, kiraka kinacheza sehemu yoyote ambacho utakapokipa nafasi ya kucheza. Faridi Musa kwa muda huu ilikuwa sio muda sahihi kuondoka Yanga. Na mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri, ni fullback ya kulia, pia ni fullback ya kushoto, na akicheza kulia kama akicheza kushoto, na uwezo wake unakuwa pale pale, haupungui na wala hauwezi kushuka kiasi kile, lakini kaamua kuwapa mkono wa kwaheri. Yanga hajafanya vizuri, ila hatuwezi kuingilia majukumu yao ya kikazi, ila kuna muda inabidi utazame mbele kwanza, uangalie mbele kuna nini kinafuata. Unapotoa mkono wa kwaheri kila mchezaji, maana yake unakaribisha zahama katika klabu au katika timu. Yanga angesubiri, huenda angewapa mkono wa kwaheri baadhi kama Metacha. Mimi nilikuwa sioni nafasi yake kumpa mkono wa kwaheri Metacha ni sawa. Pia kwa mchezaji mwingine labda mkono wa kwaheri angempa, naweza nikasema kama Gwede. Gwede sioni mimi kama kuna kitu anawapa Yanga, japokuwa hichi kipindi cha hivi karibuni ikawapa magoli, lakini hakuwa bado kwenye mfumo sahihi au hakuingia bado kwenye mfumo wa Yanga ambao wanautaka wenyewe. So kwa hiyo ni sawa, lakini kwa hawa wengine wangesubiri kwanza, wangewapa muda kwanza, wangekaa nao katika klabu.
Nafasi yako ikoje katika klabu ya Young African kwa msimu ujao kwa hili ambalo wanazidi kulifanya?
Nafasi yangu mimi naweza nikasema sijajua maingizo ambayo wanaingiza, lakini kwa poromoko la wachezaji wote hawa kuwatoa ni poromoko kubwa sana, na itasababisha timu kushuka katika kiwango chake na timu itavurugia, kwa sababu tayari hawa ilikuwa ishakuwa kama familia, ishatengeneza muunganiko mzuri katika klabu. So unapotoa wote hawa, maana yake unaanza upya. Sasa msimu unaokuja hatuwezi tukajua anaingia nani anaingia nani, na wale ambao wanaingia hata kama ni wazuri kiasi gani, lazima itabidi kwanza utengeneze muunganiko wao. Nadhani tumeona klabu kama Paris Saint-Germain, PSG. PSG kafanya sana usajili wa majina makubwa sana. Tumeona Messi kaenda, Mbappe kaenda, Neymar kaenda, Di Maria kaenda, lakini bado hawakufanikiwa kuchukua taji la UEFA. Hii hapo inatokana na muunganiko wa klabu, kwa sababu hawa ni wameingia muda ambao ni tofauti tofauti, lakini anatoa anaingiza, anatoa anaingiza. Sasa pale unakuwa unabomoa timu, ujengi timu. Yanga angesubiri kwanza, angetengeneza timu yake vizuri, ndo angetoa mkono wa kwaheri kisha.
Maisha.